Umkumbuke mwamba alishawahi kuchezea Simba.
MK14.
Kwa jina la utani watu walimuita
Terminator,
wengine wakamuita
nguvu ya mamba Kumai.
Alikuwa anatikisa nyavu kila muda,
watu waamini wanachokiona hapa,
mpaka Mpenja akasema
huyu ni mwanaume Mnyarwanda.
Historia yake fupi,
hajawahi kuwa rafiki wa nyavu zaidi ya kuwa adui wa nyavu.
Alale njaa, ila ikiwa uwanjani
kufunga kama kula kwake.
Mpaka sasa hivi
ni mwamba kwelikweli.
Meddie Kagere,
mfungaji bora wa msimu uliopita
mwaka ule
wa TPL.
Nimesikia Manara ameuza nyumba ya mke mdogo, kisa tu heti amekataliwa mpishi wa utopolo, Bado tumkumbuke kipindi Kagere yuko Simba
chumba na sebule, akauza nyumba. MK14, akiwa amechomekea kama mwalimu, nidhamu ya hali ya juu.
Mayele anataka ufungaji bora.
Kupata vichekesho kama hivyo, bonyeza namba 5.
Kagere, Kagere, mbona una moyo wa hivyo?
adui wa magolikipa. Hana huruma kaka,
ana cha ndugu wala rafiki.
Hata ukimtazama namna gani, anakuua tu.
mbona siamini Aliyewaacha Simba
anawaambia washambuliaji wa Simba,
akija hatoki mtu.
Hapa uwanja wa Taifa Dar es Salaam,
uwanja wa machinjioni
maarufu kwa Mkapa.
Ukifika kwa Mkapa,
roho yako ni muhimu hapo.
Musonda anafanya nini hapo?
Kajikunja kama amemwagiwa,
eti amevua nguo zote, anapakwa nini hapo?
Mafuta hivi ya moto.
Kagere amemuona, anataka zisambaze mtandaoni.
Anaenda kuchungulia na kupiga picha kwenye kamera za Azam TV.
Musonda anapigwa picha huku anaambiwa,
akwambia nakuona mwanangu dole.
Musonda anafurahi.
Unaiona hiyo?
Hizo ni
mbwembwe za MK14.
Kamera zinamulika wapi?
Kutoka kwa nguvu ya mamba Kumai.
Utopolo mtachomekewa.
Hapa mwendo wa dole tu.
Morrison alikosa hela ya nauli,
akauza korosho.